Haya ambayo yanaendelea kuwakuta sisi nyinyi kama vyama vya upinzani, kama naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, lakini kama ni mwanasiasa pia kwa muda mrefu, unatamani tena mngeweza kuungana kama mlivyoungana kwenye bunge la katiba la 2015?
Siwezi kusema pasei swala la kuungana kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kila chama kimepigwa kivyake na sasa hivi kila chama kinapambana kujijenga kwanza, kwa sababu wanachama wengi wa vyama vyote almost walikatishwa tamaa. Wanachama walikuwa wamejiandaa sana kwa ajili ya uchaguzi uliopita. Kwa hiyo serikali za mitaa walijipanga, wakakatishwa tamaa. Tukaingia chini kwenda kuwajenga, kuwajenga morali, kuwajenga moyo, kuambia no, ile ilikuwa imepita, imepita, tujipange kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo uchaguzi mkuu yakafanyika madhila makubwa zaidi ya ile iliyofanyika kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo wanachama wakaweza kukatishwa tamaa zaidi. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi kila chama kinafanya jinsi ya kwenda kuinua mioyo na kuinua morality wa wanachama wake. Kwa sasa hivi ni mapema kuweza kusema kwamba tunaweza kuungana, tuwezi kuungana, kwa sababu sasa hivi kila chama kinapambana kujijenga kwanza. Lakini pia ukiangalia uchaguzi uliopita wa 2020 kila chama kilijipanga kivyake. Hakukuwepo na hiyo dalili ya kuwa na umoja, kwa sababu pia swala la chama kuingia kwenye mashirikiano sio takwa la viongozi, ni takwa la wanachama wenyewe. Kwa hiyo pale wanachama wanapoona kwamba sasa hivi kuna sababu ya kuungana na vyama vingine tufanye uchaguzi wa pamoja, wanachama wanaamua kwa kupitia vikao vya kikatiba. Lakini pale ambapo wanaona kabisa sasa hivi ni muda tujipange kwanza, twende tuwe sawa, tukae kwenye level nzuri, tutaamua hapo baadaye. Kwa hiyo ni swala bado ni mapema kuweza kusema tutaungana, lakini kiukweli sasa hivi kila chama ukiangalia, kila chama kinajipanga, kila chama kinapambana, kinafanya harakati zake mbalimbali, kwa sababu bado muda wa kuja kwenye uchaguzi bado ni mrefu. Lakini pia vyama karibu vingi, vyama vikubwa, hakuna chama ambacho kinashiriki sasa hivi kwenye uchaguzi wowote, ukiachana na ACT ambayo imeshiriki baadhi ya chaguzi, lakini wamepata pigo linalostahili kutokana na kwamba dhamira ya viongozi waliopo madarakani bado sio njema. Kwa hiyo bado sasa hivi tunaona tujikite sisi kama chama, kama CUF, tujikite kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga kwanza wanachama wetu maeneo mbalimbali na kwenda kuhakikisha kwamba tunakiweka chama sawa kabla ya kuingia kwenye mijadala yoyote ya kuhakikisha ya kuona kwamba aidha kuna sababu ya kuungana na chama chochote au hakuna sababu hiyo.
Kuna sura ukizitaja, ukiangalia CUF sasa hivi, kuna sura ukiziangalia unaziona kabisa hii ni nembo za CUF kokote ambako utakapokuwa unahitaja CUF. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukitaja CUF leo ni lazima utamtaja Profesa Lipumba, utamtaja Magdalena Sakaya. Kuna watu lazima utawataja. Natamani pia kufahamu kwa upande wako, umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu sana, na uchaguzi wa 2020 tumeona wanawake wakijitokeza kwa nguvu kubwa kutaka ule urais wa Tanzania, unaona. Na nataka nifahamu kwa upande wako, nafsi yako inatamani siku moja kuja kusimama kugombea urais katika nchi yetu hii ya Tanzania? Na hata najua kwamba ni bado muda bado, lakini natamani kusikia ile kauli yako. Huenda ukawa unatamani siku moja kuja kugombea urais wa Tanzania.
Nashukuru sana dadani. Mimi ni mwanamke kwanza, namshukuru Mungu kwa nguvu alionipa na uwezo alionipa na sijui niseme stamina alionipa Mungu wangu, kwa kwamba ni mwanamke ambaye najiamini, ambaye na huwa sikati tamaa hata siku moja, huwa sikati tamaa na naamini kile ambacho nakiamini kinaweza. Mimi swala la kuja kuwa rais wa nchi hii nimelitamani muda mrefu, na nimekuwa nimetamka pia huko nyuma kwamba iko siku, sijui ni leo ni kesho, lakini najua iko siku nitapata huo moyo wa kuniambia kwamba nigombee urais. Kwa hiyo kwa huko mbeleni siwezi kujua, lakini mimi ni tamanio langu kwamba siku moja nisimame kama president candidate wa taifa hili kwa kupitia chama cha wananchi CUF. Muda huo ambao utakao kuwa umefika, ambao sijui ni leo ni leo ni kesho, lakini iko siku moja nitabeba wananchi wanachama wa CUF Tanzania nzima, na pia nibebe wanawake wote kwenda kuwakilisha kwenye kugombea urais, ili na mimi najua muda utakao kuwa umefika, inaweza kuwa ndio muda Mungu alikuwa amepanga kwamba nchi hii iongozwe na chama cha wananchi kwa kupitia mwanamke ambaye nitakuwa ni mimi kwa wakati huo, japo siwezi kujua ni lini.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV.
Wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.